Alhamdulillahi rabbil alamin. Tukianza kumshukuru Mwenyezi Mungu na tukimtakia rehma na amani zimuendee alikolazwa mtume wetu, tukimuomba Mwenyezi Mungu atujalie kuwa miongoni mwa wema, Allahumma amin. Ndugu wa Kiislamu, watu wengi inapofikia mwezi wa Dhulhijja, mwezi wa 12 wa Kiislamu, tunahamasishana kwa wingi min ajili ya saumu ya siku ya Arafa, kwa kuonyesha fadhila zake, ubora wake na malipo yake mbele yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini inapofikia mwezi wa Muharram, mwezi wa kwanza wa Kiislamu, watu wengi tunaghafilika kufanya kama vile tulivyofanya katika mwezi mtukufu wa Dhulhijja, kwa kuhamasishana, kwa kuonyeshana ubora wa masiku hayo, kwa kuonyeshana ubora wa siku hiyo. Kwa nini? Huenda watu wengi sana tumeghafilika na wengine huenda hatufahamu ni kipi kinachojiri katika mwezi wa Muharram. Kwanza, mwezi wa Muharram ni mwezi wa kwanza wa Kiislamu na ni mwezi ambao ndiyo mwezi katika ile miezi minne aliyesema Mwenyezi Mungu tusizidhulumu ndani yake miezi hiyo, tusizidhulumu nafsi zetu. Kuna nini katika mwezi huyo wa Muharram, ikhwani fillah, ndugu zanguni katika Uislamu? Asema Abu Hurairah radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, asema mjumbe wa Mwenyezi Mungu rehma na amani ziwe juu lake ya kwamba afdalu siyami ba'da ramadana shahrullahi almuharram, saumu bora baada ya mwezi mtukufu wa Ramadhani ni saumu ya mwezi mtukufu wa Muharram. Hiyo ni saumu watu wengi huenda hatuifahamu au wengine tumeipuuzia tu hivyo na tukaiacha hivyo. Lakini Abdullah ibn Abbas anatueleza katika historia chanzo cha sisi ummati Muhammad sallallahu alayhi wasallam kuweza kuifunga saumu hiyo ya siku ya tarehe 10 ambayo inaitwa saumu ya Ashura. Asema ya kwamba anna nabiya sallallahu alayhi wasallam lamma qadima almadinata wajadahum yasumuna yawma, yani Ashura. Mtume alipofika Madina aliwakuta watu wanafunga siku moja ambayo ni siku ya Ashura. Mtume aliwakuta Mayahudi wakifunga siku hiyo, siku ya tarehe 10. Faqalu yawmu adhimun wa huwa yawmu najja Allah fihi Musa wa aghraqa ala Fir'aun. Wakasema siku hii ni tukufu kwetu, baada ya mtume kuwauliza, wakasema ni siku bora na tukufu kwetu, ni siku Mwenyezi Mungu alimwokoa Musa na ni siku ambayo Mwenyezi Mungu alimuhilikisha Firaun na watu wake. Fasamu Musa, fasama Musa, Musa akaifunga siku hiyo. Kwa nini? Shukran lillahi, kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu. Faqala, mtume akauelekea umma akasema, ana aula bi Musa, ana aula bi Musa minhum, mimi nina haki kubwa kwa Musa kuliko wao. Fasamahu, mtume akaifunga siku hiyo. Wa amara bisiyamihi, na akatuamrisha au akaamrisha umma kufunga siku hiyo ya Ashura. Rawahu al-Bukhari. Wakamuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa nini tufunge siku hiyo ya Ashura ewe mtume wa Allah? Mtume akajibu akasema, yukaffir sanata almadhiya, Mwenyezi Mungu hukusameheni madhambi ya mwaka uliopita. Mwenyezi Mungu hukusameheni madhambi ya mwaka uliopita. Kama vile anayefunga siku moja ya Arafa, Mwenyezi Mungu humsamehe madhambi ya mwaka uliopita na mwaka ujao. Swaumu ya Ashura fadhila zake, Mungu anakusamehe madhambi ya mwaka mzima uliopita. Ashura inafungwa aje? Saumu hiyo ya Ashura inakuwa lini? Ni siku ya 10 ya tarehe 10 mwezi wa Muharram. Ndivyo walivyokuwa wakifunga Mayahudi. Lakini Abdullah ibn Abbas radhiyallahu anhu akatueleza kwamba baada ya Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa akifunga siku hiyo ya tarehe 10, mwishoni mwa uhai wake Mtume akasema, la in baqaitu ila qabil, ikiwa Mungu atanijalia nikafika mwaka ujao, ai sanatal qadima, ai mwaka huo ujao, La asumanna tasi', basi nitafunga siku ya tarehe 9 pamoja na tarehe 10. Kwa nini? Kwa kuwa khalifu Mayahudi, wao wakifunga siku moja, na mambo yetu sisi Waislamu hayafananagi na ya wengine. Kwa hiyo tunafunga siku mbili, moja ni ya kuwakhalifu Mayahudi kwa sunna aliyoizungumza Mtume sallallahu alaihi wasallam, na moja ambao ni siku ya tukio ya tarehe 10. Yani unaweza ukafunga tarehe 9 na 10 au tarehe 10 na 11. Allah Allah, ndugu zanguni wa Kiislamu, tukumbushane zaidi kama vile tunavyokumbushana katika miezi mingine, na malipo ni kwake Allah subhanahu wa ta'ala. Asema Mtume sallallahu alaihi wasallam, yule atakayemkumbusha Muislamu jema, yule ambaye atakayeanzisha jema katika Uislamu, watakaofanya jema lile, malipo ya wale wote na wewe unayapatia ndani yake thawabu. Kila atakayefanya jema wewe ndio uliyemkumbusha, na wewe una fungo lako kwa kule kutenda kwake mtu yule jema, pasina kupungukiwa yeye lolote mbele yake Allah subhanahu wa ta'ala. Tukumbushane kwa wingi kama tunavyokumbushana kheri zingine katika miezi mingine, katika masiku mengine. Ni swaumu ambayo mja husamehewa madhambi ya mwaka uliopita. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.